Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba, ikiwa ni Blue Monday, Jumatatu ya tarehe 23 ni mwezi wa 10 huu mwaka 2023. Ni siku nyingine tunakutana hapa tena, mtazamaji wa Mash TV. Kubwa zaidi ni kuelekea mechi ya mzunguko wa kwanza ukiona umalizika ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na mechi ya leo ni mechi ambayo imekuwa na historia tokea pale ilipopewa jina kwa maana ya Mzizima Dabi, licha ya Simba na Azam kukutana, lakini leo ni Young Africans machampions wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao wameandika historia pia kwa Tanzania kufika fainali za mashindano ya CAF kwa maana ya African CAF Confederation Cup, lakini pia akaweza kuchukua ubingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara mbili mfululizo, lakini pia akachukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Na leo wanakutana hapa ndani ya dimba la Lupaso, mechi ambayo ni inasubiriwa kwa hamu sana, watu wakiitazama, ikiwa ni mechi ya kisasi kwa maana ya rekodi, kwa maana mechi sita zilizopita Young Africans ameshinda mechi zote, lakini kwa upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakijiita wenyewe ni Azam FC kutoka kule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni kule Chamazi. Hawa ni Azam FC, wao waliweza kutoka mechi moja tu sare, na wamesema hii ni mechi ya kisasi kwa sababu wanataka wavunje rekodi ya kutoweza kutokufungwa tena na Young Africans. Mechi ya leo ni mechi yenye ushindani mkubwa, kukiwa kunatarajika ama kuna kwenda kutokea bato katika maeneo mbalimbali kwa maana ya timu zote mbili, wote wakiwa wamesajili wachezaji ambao wako imara ama wachezaji ambao wana kiwango kikubwa kutokana na mashindano ambao wamesajili kwa maana ya kusajili kwa maana ligi kuu, lakini pia na mashindano ya kimataifa. Azam FC alikuwa ni mwakilishi katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana walipata nafasi ya kushiriki katika ile michuano ya CAF Confederation Cup kwa zile timu nne zilizomaliza msimamo ama top 4 katika msimu ulioisha, kwa maana ni Young Africans, Simba ambao hawa wanawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, na huku Azam FC na Singida Big Stars wao walikuwa wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya CAF Confederation Cup, na huku Azam FC mapema kabisa akiweza kuondoka, huku kwa upande wa Singida alianza vizuri lakini hakupata nafasi ya kuendelea. Hivyo leo ni Mzizima Dabi, ni Young Africans wenyeji katika mchezo wa leo. Mechi hii itakuwa kupigia katika mechi ama uwanja wa Azam Complex, lakini leo ratiba ikabadilishwa na mechi inachezwa leo hapa Lupaso, na mpaka hivi sasa ni saa 6 inaelekea, mashabiki bado hawajaweza kujitokeza kwa wingi. Hii imekuwa sio kawaida kwa sababu Young Africans wanapokuwa na mechi yoyote kwa maana ligi kuu, lakini pia na mechi za kimataifa huwa wanafika mapema, lakini mpaka hivi sasa ni saa 6 ikielekea saa 7, uwanja bado haujafurika kama vile ambavyo imekuwa ikizoeleka kwa maana mashabiki wa Young Africans walivyokuwa na umoja wa kujaza uwanja. Mi tunasema ni mpaka baadaye saa 12 kwa maana mechi inayokuwa kuanza rasmi, Young Africans ataondoka na alama tatu ama ni Azam FC. Tunasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na Pilato katika mchezo wa leo ligi kuu NBC Tanzania Bara, ikiwa ni mzunguko wa mwisho wa kwanza ukimalizika kabla ya kwenda katika mzunguko wa pili. Timu zote mbili jana makocha waliweza kuzungumza na kusema wote wakitamba. Kwa upande wa kocha wa Azam FC amesema hajui nini ambacho kinatokea, lakini wana imani wana wachezaji wazuri na wana imani kutoka na alama tatu. Huko upande wa Young Africans yeye amesema haogopi lolote. Yeye timu inayokuja yoyote basi wapo vizuri kuvaa nao. Je, ni nani ataondoka na alama tatu katika mchezo wa leo na kusonga ama kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara? Nasema ni mpaka pale majira ya saa 12 Baadaye jioni hapa Lupaso. Kutoka hapa na nikusihi endelea kubaki ndani ya Mashi TV, maana tunakujuza kile ambacho kinaendelea hapa Lupaso kuelekea mechi ya Mzizima Dabi ni saa 12 na nusu pale jioni hapa Lupaso. Mimi na michezo wako Liwata Super Defender, unaweza kuniita ripota wa Mashi TV official Mutra Msonaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kwa jina moja tu la official Mutra Msonaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana jina moja la Mashi TV. Behind the camera alikuwa ni director Edgar Edgar. Instagram anapatikana kama hivyo Edgar Edgar, ambaye anahakikisha kwamba napata picha ngavu. This is Mashi TV, the brand of Isaki. Baada ya hapa ni video ambazo nje ya uwanja kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Endelea kubaki ndani ya Mashi TV, mengi zaidi ya kimichezo yanafuata.
Mkubwa. Wa mayai mayai. Mama mkubwa vipi? Nyumba ndogo hiyo kudadeki watakuua.